Naitwa vile mumesikia Gladys Wanjikũ wa Kĩhumba kutoka Ruiru. Kwanza nitaongea kuhusu kanisa. Mimi ndiye vice moderator huko Archdiocese of Nairobi. Hatunanga chairman wala vice chairman, tuko na moderators na vice moderator. Kwa hivyo ile kanisa Mr. Alfred Nyaga alikuwa anashiriki, mimi ndiye vice moderator huko. Niko na apologies za hiyo ofisi ingine, the executive wote wameniomba niwasimamie siku hii ya leo. Na kama kanisa, Alfred alikuwa mshirika wetu kamili, ako na sakramenti zote za kanisa, na hatuna hofu tukisimama mbele ya altari tukisema kwamba Nyaga kwa kweli alikuwa Mkristo. Na kwa niaba ya kanisa ya St. Teresa of Avila Tol, hiyo kanisa ukienda Nairobi utaiona karibu Weybridge, kuna kanisa kubwa hapo. Hiyo tu ndio kanisa yenye iko along Thika Highway, Super Highway. Hiyo kanisa iko hapo on your right. Ukienda Nairobi, hapo ndio Alfred Nyaga alikuwa anashiriki pamoja na bibi yake Beatrice na watoto wake. Kwa hivyo sisi tumepoteza mmoja wetu. Kwa hivyo mwenda zake Alfred alikuwa rafiki yetu, lakini kwa vile tunajua kuna life after death, tunaamini ya kwamba mahali Alfred yuko ataenda kutuombea, na sisi tuendelee kukaa na imani, na dakika ya mwisho Mungu akitujalia na sisi ni sisi tutampata huko. Kwa hivyo hata kama tuko na huzuni, ni ile huzuni yenye Biblia inasema tuhuzunike tukijua kuna life after death. Na sasa kutoka hapo Alfred pia alikuwa wa jumuiya yangu, na kwa hiyo jumuiya imeitwa hapo ya St. Ephraim. Sasa hapo mimi sio moderator, hapo mimi ni mdogo wa moderator pia, mimi ndiye vice moderator hapo St. Ephraim. Na Nyaga alikuwa mshiriki kamili wa hiyo jumuiya. Kwa kanisa ya Catholic, kama we sio mwanajumuiya hata kwa kanisa haujulikanangi sana, lakini Alfred Nyaga alikuwa registered member kwa St. Ephraim. Kwa hivyo wana Ephraim wote wengi tuko hapa tumesimamia, na ningeomba nione the presence of St. Ephraim kwa heshima ya Alfred. St. Ephraim, msimame muwave hapo watu hivi tafadhalini, asanteni. Hiyo ndio jumuiya ndogo ya St. Ephraim. Na kwa hiyo kanisa tuko na jumuiya 10 na kila jumuiya imesimamiwa. Tafadhalini naomba mwenye amesimamia hizo jumuiya zote zile za pande ile, sitataja sababu ya time, tafadhali simameni jumuiya 10, najua all of them you are represented. Tafadhalini msimame, watu wa Meru waone jumuiya zote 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 za St. Ephraim. Hao mnaona wamesimamia jumuiya 10 za St. Ephraim. Kwa hivyo hakuna jumuiya hata moja yenye haijasimamiwa kutoka St. Teresa Tol. Asanteni. Kutoka hapo tuko na kikundi yenye Mr. Alfred Nyaga alikuwa ameshikania na hiyo kikundi, nayo ni ya CMA. Naomba members wote wa St. Teresa of Avila Tol msimame, watu wa Meru waone Nyaga alikuwa anashiriki na akina nani, tafadhalini. Au mnaona wamefata hivi hai, au walikuwa wa kikundi ya CMA yenye Alfred Nyaga alikuwa anashikana na wao. Asanteni. Kutoka hapo kuna kikundi kingine yenye Beatrice bibi yake alikuwa hata saa hii yeye ako kwa hiyo kikundi ya CWA. Ndio maana unaona tumevaa mavazi tofauti na hawa mama wengine. Naomba wana CWA yote kwa heshima ya Alfred mwenye tumeleta Beatrice, msimame msalimie watu wa Meru. Asanteni sana. Hiyo ni kikundi ya akina mama. Kwa hivyo familia ya Nyaga ilikuwa imesimama na miguu kanisani, na ndio maana sisi wote tuko hapa. Na kutoka hapo kuna kanisa ingine sitaki kusahau, kanisa ya Mashakaya yenye tulikuwa nayo huko kwa Alfred Nyaga nyumbani kutoka siku yenye aliaga mpaka jana, na mpaka saa hii hawajashoka, tuko na wao. Naomba makanisa yote wale.
Hiyo ni kanisa ya Mashakaya, wote wale tulikuwa tunafanya hizi mipango. Asanteni sana, Mungu awabariki. Huko mahali tulikuwa makanisa yote alikuwa represented, sababu Nyaga alikuwa mwenye amani, alikuwa anapenda watu, na ndio maana unaona watu waliamka mapema na tukakuja hapa Meru, na tuko na katekesi wetu, sijui kama yuko hapa karibu. Katekesi wetu mwalimu wa dini huyo, hata ningependa juu ni yeye peke yake, ningependa awasalimie, maana huyu mwalimu, huyu katekesi amefanya kazi mingi sana kutoka wakati Alfred aligonjeka. Katekesi wetu alisimama na yeye, alikuwa anaendea padre, anakuja anampatia sakramenti, kila kitu yote yenye ingetakikana ya kanisa. Kwa heshima kubwa, huyu mwalimu amefanya kazi yake, na nikiona hivyo nasema Mungu ambariki, maana kwa kweli amejitolea mambo ya kiimani kwa familia yake. Hakuwa anajali kama Beatrice yuko ama hayuko, alikuwa anaendea padre, anamleta kwa nyumba, Nyaga anapatia, anapewa sakramenti zote na anamweka matumaini wakiwa na padre. Kwa hivyo tumuappreciate kwa makofi. Kwa hivyo juu sitaongea tena, ninasema on behalf of St. Teresa Catholic Church, tunajua tumepoteza mmoja wetu na tunajua Mungu ataendelea kututuliza pamoja na familia Nyaga. Mwalimu, salimia Wakristo wa Meru na asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Jina langu ni Josephat Singedo Mungai. Mimi ndio catechist wa hiyo kanisa ambayo imeondolewa. Kwa kweli tulikuwa tukimhudumia marehemu Alfred Nyaga tukiwa na father yule ambaye tuko na yeye, hata mtamuona sababu tuko naye pale nje. Tulikuwa tunakuja kumwangalia, na sasa kwa vile imefika safari ya mwisho, kwani utamwacha mpaka uache mpaka umemalizia kazi? Ndio sababu tuko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Asante, Mungu awabariki.
Okay, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule niliangalia hii program, niliangalia nikaona hapa hakuna representative wa kanisa. Unajua tunazoea kuandika representative wa kanisa ataongea. Sasa niliangalia nikajiuliza, kwani hakuna mtu wa kuongea wa kanisa? Haya, sasa hiyo swali nimejibiwa na nani? Na Gladys. Haya, hata tulikuwa na swali lingine, tulikuwa tunajiuliza huyu mtu hatumjui hapa mzuri sana sana. Unajua huyu Nyaga amezoea kuishi huku nyumbani, si hapa. Tukajiuliza sasa huyu mtu alikuwa wa kanisa ama iko namna gani? Eh? Sasa umesikia vile catechist wa huko amesema, na wacha nimwambieni, sio watu wote wakifa wanaletwa hapa, sio watu wote. Pengine mimi nikifa sitaletwa hapa, itategemea nilikuwa nimeendaje kwa hii kanisa, ilikuwa namna gani, catechist wangu alikuwa ananiona aje? Sawa sawa. Sasa huyu catechist wa hivi wa huyu Nyaga, si unaona walienda pamoja na yeye na akamsaidia hata kumuona padri. Padri huyu akiisha wanapelekana na father. Sawa sawa. That's why yes, he qualified to come here for that celebration. Sasa yule mwingine yule ataongea. By the way, asanteni sana Gladys, Catechist, asanteni sana, umetupa maneno mazuri sana. Na yule mwingine sasa atatuongelesha ni Wema and Magegania Women, na hii yule atatuongelesha ni Mary Kongo. Mary Kongo. Ako wapi Mary Kongo? Okay, asante sana Mary, karibu sana. Asante sana Mary. Patie maneno. Sawa sawa, asante, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi ndio naitwa Mary Komo na Kristo ni Na wamama ndio tusemekane, na tukaunda chama kinaitwa Wema, na tuko wengi, kwa wamama wengi, tuko wamama 30 na ni area moja inaitwa Wema. Na kama mtu wetu akiwa na shida tunaenda tunalia na yeye. Kama mtu ako na mambo ya furaha tunaenda tunafurahia na yeye. Na Beatrice ni wa hiyo kikundi, na nitaita hiyo kikundi ndio mkuje na tuimbe wimbo moja ya ndio hata Beatrice ajue kumekuja. Wema, tuje tuimbe. Tuharakishe ya time.
Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nchi nzuri, nchi safi, ni kwa Baba yangu, nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitawaona watakatifu, manabii wote, hata mitume nchi hiyo nitawaona. Tutakula meza moja, nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Asante sana Women and Magegania Women Group, Wema and Magegania Women Group. Asante sana. Sasa tunaenda kwa First Avenue Welfare Group na hii yule ataongea ni Frederick Kibabu. Frederick Kibabu. Yes, karibu sana. Tuko karibu kumaliza na padri na ni kama ameingia, ako karibu kuingia. Sasa tuendelee.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumie ni Yesu Kristo. Mugeni antu a Kiunguni.
Kana antu a Chuka. Majina yangu ni Frederick Babu. Frederick Babu amezaliwa hapa South Imenti na tumekuja hapa kusindikiza brother yetu, rafiki yetu na jirani. Alfred amekuwa jirani yetu huko Ruiru miaka karibu 30. Tumeishi pamoja yeye na familia yake, na kwangu mimi alikuwa kama ndugu. Incidentally, mimi nimezaliwa Meru wakati wa kukua Tharaka Nithi na Meru. So mimi na Alfred tumetoka Meru na alikuwa the nearest Merian near me. So wakati Nyaga alikuja, mimi nilimchukua kama ndugu yangu, twatura na Nyaga na antu a Kiunguni tweja kureta Nyaga uria Nyaga etire Nairobi kabwire nkuruki mbua bukuona kirindi kia kiamumagaria narua akinya ntuku ewe mwisho. Ikio bukuona akuru bojuri guku, ekuru bojuri guku nontu bwa wendo buria Alfred araturite abu na wiganio na njirani bawe. Uni turari kiama gia akuru 26, tunajiita First Avenue Group. Na First Avenue Group tuko 26 members. Nafikiri watu wa First Avenue mnaweza simama msalimie watu wa Meru. First Avenue members, some of us tutire ya twite, but hawa ndio wamekuja kurepresent hiyo group ya wazee. Asanteni sana. Nafikiri mtu akitoka Meru, wengine wafikiria mtu alienda huko akaharibika ama akawa mlevi. Kama Nyaga angekuwa mlevi, turija huyu narua kweli? Ketha Nyaga etire atuika mukora wa kuthinia antu, ngwitikia utirona antu ja babeja narua. Kwa muntu umagara nja, kinya baria betire Nairobi ka tauni ingi, na atue maisha jamega, kenda antu bomba kumwitika igita ria bata. Mbuga baria bareja Nairobi, brothers cia Nyaga, bakabwira ngwataniro iria irari na bautwi mibangone yonthe. Na kinya komiti ya uku iria irabanga mantu, ibaiji twi ngwataniro nene sana. Kwou muntu uria ukaumagara guku, muntu nakare bwega na aturi bawe, kenda omba kugwatanira. Ntina jangi nkuumba kuuga jamaingi nontu jangi jakwarua jonthe, nkauga pole sana kwa family, kwa najua hata mama ya Alfred yako hai bado, tunahuzunika kwa familia yote. Kwa hivyo muwe mkijua tuko pamoja na nyinyi. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Bwana Frederick Mbabu. That is very good. First Avenue Welfare Group. Asanteni sana. Shukrani sana. Now yule mwingine ataongea sasa ndiye wa mwisho kabisa ni area manager. Area manager wa area hii. Kama ako karibu aje atuambie karibu sana huku. Ako? Hayuko? Haya, pengine akija tutampa nafasi ya kutuongelesha kidogo. Haya, sasa kufika pale sasa nataka kupeana ile program vile itakuwa. Pale kutakuwa na mwili, I mean, tuko na mwili pale. Padri akiingia pale atabariki ile jeneza, alafu wakati wa kuingia sisi sote tutakuwa tumesimama. Alafu kutoka pale kutakuwa na ile portrait. Portrait itaongoza, itafuata padri. Ile portrait itafuata padri. Alafu kuna msalaba. Msalaba utafuata, alafu jeneza itafuata. Kutoka pale basi, the wife and brothers and sisters wa Nyaga watafuata, cousins, uncles watafuata, alafu na sisi sasa wale watakuwa nje watafuata. Tuko pamoja? Na wakija watakaa hapa mbele. Ningetaka wao wakae hapa mbele. Hivi viti ni vyao. Mr. and Mrs., I mean, familia watakaa hapa, pengine wale wengine tutasukasuka kidogo, au familia watakaa hapa, Wengine wanakaa hapa namna hiyo. Tuko pamoja? Eh? Tumeelewa? Yeah. Na wakati wa kutoka tutaenda tu namna hiyo. Wakati wa kutoka padri ataongoza, atafuatwa na portrait, portrait itafuatwa na msalaba, msalaba utafuatwa na family members. I mean jeneza, alafu family members. Tuko pamoja? Alafu tukiingia hapa miguu yake itakuwa inaelekea upande huu. Tuko pamoja? Miguu itakuwa huku na alafu kichwa kitakuwa upande huu. Tuko pamoja? Hiyo ni kusema akiamuka atakuwa amekaa hivi. Sawa sawa, naangalia mbele. Lakini kama ni padri naye kichwa chake kimeangalia upande huu. Akiamuka anaangalia watu wakiwa huku. Sawa sawa. Sasa sijui kama mtageusia kule sawa sawa, lakini kama mtakuwa mmegeuza, akiingia hapa sasa mtageuza ili miguu iangalie upande huu, kichwa kiangalie upande wa huo mwingine. Sawa sawa. Yes. Mko sawa? Mko sawa? Yes. Majina yangu ni Frederick Mutegi Njau. Mutegi Njau, ukiniita Mutegi Njau itakuwa mzuri. Ukiweka hiyo ingine ya ubatizo, hiyo ni Frederick, hiyo itakuwa. Yes. Sasa kwaya watatuongoza. Padri tayari ameingia. Anajitayarisha hapo, namuona anaenda huko. Kwa hivyo utatuongoza kwa nini? Catechist, take over, take over. Familia please, familia twende pale. Na CMA. Wale ambao sio familia na CMA, CMA ni Catholic Men Association. Huko twende huko. Familia twende huko. Bibi yake ndiye atatuongoza huko. Wakati wa mwili wa kuingia, sisi sote tutakuwa tumesimama. Wakati wa kuingia tutakuwa tumesimama, na vile vile wakati wa kutoka, akitoka kila mtu atakuwa amesimama, tumpatie the last honor. Yes, wanajipanga pale nje. Jeneza itabarikiwa kwanza, alafu procession ya kuingia kanisani ni kama vile nilimwambia, padri atakuwa mbele, itafuatwa na portrait, portrait itafuatwa na msalaba, msalaba jeneza itaingia, alafu family members watakuwa nyuma ya jeneza. Ya, watu wote sasa wasimame tafadhali. Sisi sote tusimame.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tutaomba kwaya wasitishe wimbo, tutaanza wimbo tupate kwamba tuna padri ambaye atatusaidia kwa hizi sherehe.
Padre Ochuka, na kwa sababu watu wamezoea kuhubiriwa kwa Kimeru, leo mtapata uhondo wa Kiswahili. Na najua kila mtu atashika, ndio? Kwa hivyo Padre, karibu tuongoze kwa hii ibada.
Asante sana Father, na asante pia kwa Baba Paroko, Father Mrungi kwa kuturuhusu kuja kushiriki katika ibada ya mwisho ya Alfred. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana shirikiane kumwombea huyu ndugu yetu Alfred aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Muombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetuonyesha njia endayo kwa Baba wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Alfred Nyaga, na kwamba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Jalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha milele mjalie mtumishi wako Alfred, ee Bwana, mwanga milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Mwanga wa milele umwangazie. Amina.
Raha milele mjalie mtumishi wako Alfred, ee Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele mjalie mtumishi wako Alfred, ee Bwana, wa milele apumzike kwa amani.
Mwanga wa milele umwangazie. Amina.
Kwaya tuongoze kwa wimbo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna mtu amebeba mshumaa atakaa mbele yetu, alafu wafuate na familia, alafu mwili, alafu sisi watumishi tuwafuate. Mwende tu kiasi familia.
Haya, padri amesema familia iingie mbele. Amesema hivyo. Msalaba na potri kuja, siende mbali sana. Familia itakuwa mbele sasa. Familia itakuwa mbele. Familia tusonge. Familia itakuwa mbele. Tusonge kabisa, tusonge.
Roho ya Alfred aendelee kupumzika kwa amani na familia yake, mjane na watoto waliosalia, pamoja na ndugu na jamaa na marafiki waendelee kupata kitulizo cha kweli. Na pia tuombee roho ya Francis Gaetano ambaye ameaga leo. Mwenyezi Mungu aendelee kumsamehe dhambi zake na kumuunganisha miongoni mwa watakatifu. Tuombe. E Mungu, wewe ni rehema ya wakosefu na furaha ya watakatifu wako. Tunakuomba huyu mtumishi wako Alfred tunayemzika leo tukitekeleza wajibu wetu wa kibinadamu, umjalie ashiriki heri ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya ufufuko afunguliwe pingu za mauti apate kufika mbele yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tunaweza keti.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro alifumbua kinywa akawaambia Kornelio na jamaa yake, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mumelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likaanzia Galilaya, baada ya ubatizo alihubiri Yohane habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyu Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Mungu.
Wimbo wa katikati. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Na njia ya kuimba tutaimba. Bwana ni nuru yangu na wokovu
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Tunasoma Mathayo sura ya 11 mstari wa 15 hadi wa 30. Yesu alipaza sauti akasema, Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele yako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ndugu wapenzi, neno la Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa naanza kwa kuwashukuru nyinyi nyote kwa kuweza kutenga muda wenu kuja kushirikiana na familia ya Alfred katika matendo haya ya huruma. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nafasi ya kuja pia kutafakari kuhusu maisha yetu kwa kuweza kumsindikiza mwenzetu ambaye anatutangulia. Shukrani za kipekee zimwendee Father Murungi na padri hapa ambao wanafanya kazi katika hii parokia, wanawadhihirisha kwa mapadri wenye mapendo, kwa heshima hii kuu kukubali padri kutoka mbali kuja kuadhimisha misa. Si eti kwamba hawana uwezo, lakini kwa sababu ya upendo na heshima kuu. And that's why I love the duty of the Catholic Church, kwamba ukienda popote utafiti. Kwa hivyo Father, in case sitaweza kuonana na paroko, pokea shukrani zetu na pia wewe endelee kushukuriwa. Na pia naomba kuwashukuru Wakristo wa kanisa la Mtakatifu Teresa kwa kuweza kujiunga katika ibada hii ya misa. Jana nilihudhuria ibada ya mazishi mahali kule Murang'a, na mwenye alikuwa anazikwa alikuwa ni age mate wa Alfred, they were born on the same year, na yeye 18 days ago, uongeze tatu nyuma, hizo ni siku ngapi? Yaani hata ninyi hamjui hesabu. 21. Yes, alijiendesha akajipeleka hospitali mwenyewe akiwa sawa, lakini alikuwa anahisi maumivu kidogo kidogo. Siku ya kwanza akawa sawa, siku ya pili, siku ya tatu asubuhi akazidiwa, akakimbizwa ICU kwa nusu saa akaaga. Alfred nimemtembelea zaidi ya mwaka, amesafiri safari ya imani na hata hakuweza kumdharau na kumlaumu Mungu. Kwa hivyo sisi sote tumewekewa safari yetu ya imani, ndio maana tumesikia mambo haya yanafunuliwa wale ambao ni wadogo. Ukisikiliza Vatican Radio utasikia padri mmoja ambao mtangazaji anajiita Padri Mtigwa, atamalizia akisema ni mimi marehemu mtarajiwa Padri Mtigwa. Repeat that to your neighbor. Rudia hiyo kwa jirani yako. Ni mimi marehemu mtarajiwa. Hata ukatae kurudia, wewe ni marehemu, you like it or not. Yes, kwa sababu Yesu Kristo alisema Haya mambo mnaona sasa hivi mkijidanganya mwisho umefika. Kumbuka yatatokea, lakini bado mwisho bado. Kwa hivyo kabla Yesu aje tutakuwa tumefanya nini? Tumefuata nani? Sasa nawaambia, mwambie wenzenu marehemu atarajiwa hamtaki. Hata watu wa St. Teresa wenye wanaongeanga Kiswahili, unajua tumeambiwa hapa tumezoea lugha ya nyumbani. So ambia jirani yako habari ya marehemu mtarajiwa. Amekujibu, amesema ni salama, amekataa kujibu. Mwambie sisi sote tunasafiri. Na haya mambo yamewekewa wale ambao ni wanyenyekevu. Somo la kwanza tumesikia Petro anasema kwa hakika Mungu hana upendeleo. Mungu anafanya kazi yake bila kuangalia sura ya mtu, bila kusikiliza lugha gani unaongea, na bila kuangalia ulitoka nchi gani, ulizaliwa na mama yupi. Mungu hana upendeleo, na ndio maana amemtuma Yesu Kristo hapa duniani, si kwa ajili ya watu wema, amewatuma kwa sababu ya watenda dhambi ambao ni mimi na wewe. Kwa sababu Alfred alikuwa ashakuwa tayari, Mungu akaona huyu amekuwa tayari amemnyakua. Sisi wenye bado tunaishi hapa duniani tusijivune tukaona tumefika. Kazi yako ni kukaa na kuangalia mwingine vile anatembea, unasema yule ni mdhambi kuniliko. Hapana, sisi sote bado tunapewa nafasi ya kurekebisha, na tukaambiwa hapo mwisho kwamba yeyote ambaye anamwamini Kristo, yeyote ambaye anamwamini Kristo, huyo ataweza kupokelewa na Mungu. Tuweze kumhubiri na kumshuhudia Kristo katika maisha yetu, na tukifanya hivyo basi Yesu Kristo naye hataona haya wakati wa hukumu, atatukaribisha. Naomba kuuliza Wakatoliki wenye mko huko ndani, kwanza wale tulikuwa tunakuja, nina uhakika kuna mahali mlisimama mkakunywa maji moto, sio? Mlisali? Hello? Did you pray before meal? How? Father, mimi nitaomba ruhusa, mimi huwa si najua liturujia itasema lazima nikwame hapo, but nimezoea kurandaranda. Mimi missionary wa kurandaranda. Mlisali kabla ya chakula? Hamkusali? Mlisali. Na baada ya chakula hamkusali? Kawaida. Kisha shiba, huna haja na Mungu. Alafu mlifanya aje ishara ya msalaba? What was the speed? Ni ile Father Usuka. Wengi wanasema Father Usuka anachomoka na gari. Ni ile Father Usuka ama Father mwenye amekuja, unajua yeye amekuja aste aste, anajua njia za huku. Unafanya ishara ya msalaba kama unaangalia huku na huku, nani anakuona? And one priest says, kuna sala ambayo ni very powerful, na ni hiyo. Na ukikosa kumwonea Yesu haya, wewe enda kwa Yesu kwa unyenyekevu. Now take your time and make your sign of cross pole pole, bila kuangalia ni chakula tunaombea ama ni kuangalia nani anatuangalia. Ni chakula tunaombea. So wakati mwingine tunaona haya, tunaogopa kufanya ishara ya msalaba in public. Uite Mkatoliki hapa aje asali. Hatujui ile sala ya ghafla. Ukishtuliwa tu njoo usali unaanza kuchanganyikiwa. Wakatoliki kwamba tuwe wanyenyekevu kama watoto wadogo, na Mungu atatufunulia mambo kama haya. Why does God come and take Alfred at age 55 and we have someone here who is age 90? Do you want to mean huyu mwenye ako 90 ako better than Alfred? Hayo yanabaki ni ya Mungu. Kama familia tutabaki tunauliza maswali. Kama wewe tumezika jana, mke wake anasema walikuwa wanakaa pamoja wakisali kila wakati, Mungu tufikishe miaka 70. Miaka 70 imetajwa kwenye neno la nani? La Mungu. Tunaomba utufikishe miaka 70. You can imagine watu wameoana, wanaomba wafikishe miaka ngapi? Nyinyi mmeoana mmekaa miaka 3 tu mmechoka. Nataka kwenda. Kwa nini hii maisha imechanganyikiwa hivi? Watu wamekaa miaka 27 wanasema tuongezee ingine tufike 70. Wengine mmekaa miaka 3 mmesema mmefanya nini? Mmechoka, mnataka kwenda. Haya mambo yanafunuliwa wale ambao Wamekaa kama watoto wachanga, wanyenyekevu. God has a plan for each and every one of us, na hakuna yule ambaye anajua siku ataondoka. Hata kama mtu anapanga kujinyonga. Kuna mmoja nilisikia juzi aliokolewa kama ndio ameruka hivi kutoka kwa stool. Sasa huyo alikuwa amefikiria atakufa hiyo siku. Unaona ameongezewa masiku. So usifikirie unajua siku utafanya nini? Utakufa. Hata ukikunywa sumu, kuna mwingine alikunywa sumu Sunday, alikufa Wednesday. Alikuwa anatarajia kufa lini? Sunday. So uhai ni wa Mungu. Uhai wetu ni wa Mungu. Kila ambacho tunaalikwa kufanya ni kuwa wanyenyekevu. Na kama Alfred alimwamini Kristo, na mimi natafakari kila wakati, kwa nini wakati tunaambiwa na padre, kwa nini tunaambiwa na shemasi, tunaambiwa na watawa, tunaambiwa na mwalimu na wale ambao wameidhinishwa kuaminisha Kristo, mwili wa Kristo, na sisi kwa nini tujibu amini? Ni imani. Kama hauna imani ndani ya Kristo, basi itakuwa ni vigumu. Hauwezi ukafuata yule ambaye hukuamini, kwa sababu Yesu Kristo ndio alikuja hapa ulimwenguni na ametuambia katika Injili, yeye ndiye ambaye alileta sura ya Baba hapa duniani, tukamjua Mungu ni kupitia kwake, na vitu vyote vitarudi kwa Kristo. Kwa hivyo Alfred alikuwa anapokea Yesu Kristo katika Ekaristia. Wengine tuko na kiburi kupita kiasi, tunasema kanisa siendi, sina huo muda, sina muda na Mungu. Unaona wanajumuiya wanakuja nyumbani, unaambia mke wako mimi nitarudi baadaye, unatoroka wanajumuiya, utarudi jioni. Maana yake huna nafasi na Mungu. Lakini yale mambo mengine uko nayo muda sana. Itakuja wakati ndugu yangu utahitaji Mungu zaidi. You will really need God in your life. Naye Mungu ni nani? Kwa sababu tumeambiwa hana upendeleo, atakuangalia tu akasema mimi ndio nilikuumba, basi kuja njoo ukae na mimi. Sasa utafanyaje? Nitakupeleka wapi? Kwa sababu tunaambiwa tabia ya Mungu, tabia ya Yesu ni huruma. Tunaamini kwamba anamhurumia Alfred na kumpokea katika ufalme wake. Wakati tunapoteza wenzetu siku hizi, siku hizi kifo kimekuwa karibia kama kitu cha kawaida. Lakini basi tuwe na matumaini ndani ya Mungu. Kwa nauliza mwalimu pale nje, why is it that, na by the way let me not be misquoted. Kuna mahali nilifuatwa na Mkristo akasema eti nilienda mazishi ingine nikasema eti watu wenye wako 78 wanapaswa kufa, nikashangaa aje? Lini? Kumbe ukisimama hapa kuhubiri kila mtu anakuelewa. Yeah. You find middle age people are dying at a very high rate. Why? Kwa nini? Licha ya ugonjwa, licha ya udhaifu. Kwa nini? Je, are we taking care of ourselves? Vile ambavyo Alfred alishughulikiwa na familia yake na marafiki, hawakumtelekeza. They were ever there taking care of Alfred. And I think that's why he could not feel a lot of pain. Kwa sababu wakati unahisi maumivu na umeachiliwa hivyo, utahisi uchungu sana. Je, tunajali maslahi yetu, watu wa Meru, watu wa huku kwenye tumekuja? Tuambieni sisi watu wa Nairobi, huwa mnakula nini huku? Halo? Watu wa Meru. Huku ni wapi? Eh? Chuka, yes. Wakristo wa Chuka, huwa mnakula nini huku? Uji hiyo mweke pembeni because tunaipata huku. Uji wa Meru tunakunywa huku, tunaipenda sana. Githeri, ndizi. Taja, unajua tunafundisha sisi watu wa Nairobi. Mihogo, mko na mihogo bado? Mnunue mihogo kabla mjarudi. Nitasimama hapo na kagua gari yenye narudi bila mihogo, mbaki huku. Mnunue mihogo. Githeri ilitajwa, nduma, kwashe, avocado. Watu wetu mmesikia Indomie ikitajwa mahali? Eti Mnakulanga Indomie? Mnajua Indomie ni nini? Mnaziona supermarket, alafu mnaziacha. Kwa hivyo hazina soko huku. Ah, si supermarket za huku, za town. Okay. Mnakulanga chipo.
Sana mara moja moja. Mnajua hii kitu inaitwa pizza? Hamjui? Pizza ni chapati ukiweka vipande za nyama juu. Hello? Pizza. So let us take care of our lifestyle. Eh? Hivi vyakula ambavyo mnaona Wakristo wa Chuka wanakula, you'll find they are very healthy and strong. Na kuna kazi tunafanya. Yes, let us take care of ourselves. Tujijali. Nimependa mazingira ya barabara, ukikuja hakuna mahali unaona desert, kila mahali kuna miti. Hii miti mlipanda lini? Kitambo. Na huwa mnakata miti, mnakata mnapanda. Okay. Watu wa Ruiru tumeona miti. Mliona nini kwa njia mkikuja? Miti ama ndizi? Unajua baadaye kila mtu akisafiri ako na interest zake. Kuna vitu driver anaona, kuna venye abiria anaona. Mliona nini? Hamkuona kitu. Mchele. Naelewa. Naelewa kwa nini tuliona mchele. Tukuona kitu kingine. Hey. Mazingira huku yako sawa. Hali ya hewa safi. Chakula mnatumia madawa kupanda mihogo zinamea zenyewe. Let us take care of ourselves. Hii miili ni hekalu la Mungu. Mungu ametujenga na kutupatia hekalu na kuweka roho ndani yake. Take care of your body. Na kila mara huwa nahubiri nikisema, I hope huku kuko hivyo, that zamani Wakristo wa Ruiru wanajua hii story. Zamani nikiwa mdogo nilikuwa naona kulikuwa na hiki kitu kilikuwa kinaitwa sahani ya baba. Halo. Huku Meru mko na sahani ya baba? Hakuna. Lakini zamani ilikuwa. Zamani size ya sahani ya wazee ilikuwa aina gani? Ladies, mliona sahani za baba zenu? What was the size? Material gani? Mabati ama plastic? Eh? Calabash. Ehe, ilikuwa calabash kubwa. Hiyo calabash ilikuwa inatumika na watu wangapi? Baba peke yake. Ilikuwa inaoshwa na nani? Mama. Na kulikuwa na kiti cha baba. Bado kipo. Kilipotea. Okay. Hey. Tuliona hizi vitu hazikuwa na maana. Kumbe mpaka hata huku baba mnakulia kwa sahani za watoto wa nasari, tule tu lunch box kwa plastic. Mnawekewa chakula na tena unafurahi tu. Unakula. Sasa wakati unakula mtoto anakuangalia, dadi anakulia kwa sahani yangu. So mimi na dadi tuko sawa. Alafu kwa sababu ni kadogo hata una haya unasema niongezee. Sahani ya baba ilikuwa na umuhimu eh? Kiti cha baba kilikuwa na umuhimu. Kiko wapi? Wazee wa Chuka, kiti cha baba kiko wapi? Are you going to bring back that seat in the house? Was it useless? Kilikuwa na umuhimu. Kilikuwa kinakaliwa na mtu mmoja tu, hata kama hayuko. Na kuna wamama wengine wazuri kabisa walisema hata vile mzee wangu ameondoka, kama Beatrice atakwambia hiki kitu ni cha Alfred and in the presence of the authority of this house for my husband, hakuna mtu atakalia. Yeye ametunza. Tumeondoa viti za baba, na ndio maana watoto wetu siku hizi hata hatambui baba ni nani kwa nyumba. Watoto wanajibizana na wazazi as their age mates. Know that even though you not punish this child, Unaletea mtoto laana kubwa kwa sababu mtoto wake na atamfanyia hivyo. So turudishe viti za baba kwa nyumba. Wakristo wa hii parokia, naomba Father ataenda kuambia paroko waanze kubariki hizo viti kwa manyumba. Turudishe hizo viti. Halo. Sisi kule Ruiru tumeweka na tumezibariki, si ndio Wakristo wa Ruiru? Muweke viti za wanaume kwa nyumba na isikaliwe na mtu, na Father akuje azibariki. Kina mama na nyinyi, siku ya soko huko ni lini? Tuesday na Friday. Unajua uzuri huku na presume huku tuendelee na maombolezi sana kama kwetu. Kwetu usiulize ni wapi. Mazishi huwa ni sherehe na we must leave 3 days after burial. Kwetu usiulize ni wapi. Sasa huku najua tunampumzisha Alfred, alafu kesho mambo inaendelea. Kesho ni lini? Wednesday, Thursday. So Friday kina mama wa huku mwende sokoni mnunue hizo sahani za wazee, mrudishe nyumbani. Mzee ukule vizuri, upate hekima, nguvu ya kutoa mawazo mazuri. Mama na wewe kula vizuri, kwa sababu kazi Mungu aliyokupatia si kazi rahisi. I always request our Christians, when you are supposed to eat, sit down and eat. Take your time. Don't eat when you are driving. Because kazi umepewa ya kubeba mtoto kwenye tumbo lako si kazi rahisi, ni kazi ngumu, ni kazi ngumu. Ndio maana tunajua siku hizi unapata mama mjamzito amefikisha miezi 6 anakuambia nimechoka, siwezi kuendelea. Hiyo miezi imebaki mbili, mashine nisaidie. Mlikuwa mnasikia hizo stories zamani? Ni kwa sababu kina mama walikuwa wanakula vizuri vizuri. So tumeambiwa sisi ambao tunasumbuka na kuelemewa na mizigo tupeleke kwa Kristo. Peleka mizigo yako kwa Kristo. Unapopeleka mizigo yako kwa Kristo kwa njia ya sala, Kristo anakusaidia. Alfred alipenda Mungu na Mungu alimrahisishia mzigo wa ugonjwa. Kwa hakika siku zote zenye nilitembelea Alfred sikuwahi sikia hata siku moja akimlaani Mungu. Alivumilia na alikuwa anatabasamu kila wakati na alikuwa anatupokea kila wakati. Hakuna hata siku moja tulifukuzwa, lakini kuna sehemu zingine utaenda unafukuzwa, toka hapa sikutaki. And then let us take care of our parents. Tushughulikie wazazi wetu hata kama wamezeeka. Take care of your parents hata kama wanakuwa ni wa kuchanganyikiwa. Mzee akishazeeka, wakati mwingine, wakati memory inasumbua, anakuambia sijakula, na dakika 2 tu ndio amemaliza kula. What are you supposed to do? Utamuongezea chakula ingine tumbo ihangaike, ama utafute mbinu ya kumtuliza? Tuulizane hilo swali. Akili na tumbo ni vitu viwili tofauti. Akili inasema sijashiba, sijakula, na kumbe ndio umekula. Ni changamoto. Wazazi wetu wakishazeeka ni changamoto. Ni kama vile ambavyo mama anashughulikia mtoto mchanga, anategemea sana mama, na wazazi pia wanategemea watoto. Tutunze wazazi wetu na tusiishi kana kwamba tumefika. Wengine wetu tunaishi kama tumefika, kana kwamba kifo hakikuji, kana kwamba hakuna Mungu. We are self-contained. I have everything. My friend, you have everything, but kuna siku moja hizo everything hazitakusaidia katika maisha. Hizo everything. Lazima tuwe na unyenyekevu. Utakuwa na pesa mingi, unaambiwa sasa pesa ziko to transplant kidney, itawekwa ikatae, ingine iwekwe ikatae. Mungu anataka utambue kwamba yeye yupo na utambue ukuu wa Mungu katika maisha. Like Alfred, tuwe watu wa kumwamini Mungu, tuwe na unyenyekevu. Kina baba, tutunze familia zetu, tuwe hapo, be there, be there, be present. A good parent creates quality time. Mimi sijasema more time, nimesema quality time for the family. Quality time, muda wa manufaa, muda wenye hali ya thamani, muda wa kutosha. Dads, be there. Mothers, be there.
Tuelekeze watoto wetu katika njia inayostahili, kwa sababu unaona yeye alilea watoto wake, mke wake katika imani, na ndio maana bado wanakiri imani. Lakini siku hizi tuna njia za mkato kwenye maisha. Kuna njia za mkato kwenye maisha ambapo we want always to look for shortcuts in life. Hali ya maisha ni ngumu ndio, lakini tunataka kutafuta njia za mkato. Huku side za Meru kuna waganga. Mko na waganga? Hamna waganga? Wako. Wamejenga magorofa na wanakuambia utajenga gorofa. Kwani yeye hataki gorofa? Huoni tu unachezwa akili wewe. Wana drive maprado. Wanaenda kwa mguu na unaenda kwa mganga kutabiriwa upate Prado. Hata hana viatu. Huoni unachezewa akili. Sasa kati yako na mganga nani mjinga? Mwenye anaenda ndio mjinga. Tunakutabiria utanunua gari kesho. Halo. Gari lazima ufanye kazi. Lazima. Alafu baadaye kuja kwa Yesu, Yesu hana condition. We are here people of different shapes. Tuko shape tofauti. Lakini Yesu atakubali hapo upokee without question. Hata wengine tumetenda dhambi jana, hata wengine dhambi asubuhi. Atakukubali mpokee bila kulalamika. Lakini kule kwingine utaenda na saa hii season ya mvua, unaambiwa ukifika kwako usiwe umenyeshewa, na usikutane na mtu kwa njia, na usivuke njia yoyote, na sijui eti ukinyeshewa usijikinge. Hizi vitu zote zinakuja kuathiri akili yako. Ndio wanaambia Kristo wa Ruiru kwetu kuna mama mmoja alisindikisha mwingine, wakaenda wakapewa hiyo condition msinyeshewe. Walipofika mahali mvua zikaanza kunyesha, wakaona the best option ni kwamba hii dawa isiharibike, acha tujikinge. Wakajikinga. Mvua ilipoanza maliza, dawa ipo, lakini mama mwenye amebeba dawa akaanza kuendesha. Mnajua kuendesha? Lugha ya kawaida. Kuendesha sio gari. Ni ile ya kushinda katika chumba cha kujisaidia masaa matatu. Hiyo ni vile tunaficha lugha yetu, tunaambiwa tuongee lugha ya sadfa. Aliendesha siku tatu, at the end of the day akakufa. So alipata benefit ya hiyo mambo. Afadhali angeenda kwa Kristo. Kristo amsaidie. So tuachane na njia za mkato kwenye maisha. Stop shortcuts. I want to believe hakuna hata siku moja hawa walisema acha tujaribu sasa yule mganga. Mganga by the way ule wa hizo magician, sio mganga wa kutibu. Eti twende sasa huku tuone kama kutakuwa. Mlisikia kulikuwa na uponyaji sehemu nyingine ya pwani. Mama mwingine amesafiri kutoka Busia, wamejaribu kutibu ameshindikana, amepelekwa mpaka Mombasa, sasa ndio ashuke apelekwe sasa kwa gari ya kwenda huko. Mimi sitaki kutaja mkanilaumu ni wapi. Sasa hapo kwa stage akaaga. Now, do you know Busia? Mnajua Busia kwenye iko? Na mnajua Mombasa kwenye iko? Hizo ni kilomita ngapi? More than 1000. Sasa huyo mama badala angevumilia tu hapa. Sasa imagine committee kae ijadili kuhusu sasa kutoa mwili wapi? 1000 kilometers and above kuleta huku. Na ameacha amepita makanisa mangapi? Wakati mwingine ni kwa nini ujinga yeye huwa inatuongoza? Why do we like ourselves to be fools? Hebu uliza jirani yako hivyo. Lakini uangalie nani unauliza baada ya mazishi nisisikie mtu aligongwa ngumi. Kwa nini ulikuwa unaniita mjinga kanisani? Kwa nini tunakubali kuongozwa na ujinga? Tusikubali kuongozwa na ujinga. Tunaye Yesu Kristo ambaye ametuambia, you come to me, wewe ambao uko na mizigo, Beatrice and your children, go to Jesus. Achana na sisi wengine kwanza. Yesu kwanza. Sawa sawa. Yesu kwanza and then sisi wengine.
Kwa sababu sisi wengine, I can only hold for you for a week. Nikimaliza wiki nitakwambia nataka kwenda kushughulikia mambo yangu sasa. But Jesus will be there present always. And I tell, nilikuwa nawaambia juzi tukiwa na misa nyumbani kwamba neno la Mungu linasema Mungu ni mume wa nani? Wa wajane. Nikauliza tu swali moja, what about the men who lose wives? Kuna mahali niliuliza kwingine nikaambiwa kama ni wanaume wajipange. Jesus is there present. He said, leta mizigo yako nikusaidie kubeba. Mimi wenye nilienda kwa msalaba nikateseka, najua hiyo. I know how it tastes. So carry your burdens, hand them over to Jesus. Jesus is going to take care of everything and will be okay. Your children will be okay. And Alfred atakuwa mbinguni anatuombea. We have an additional intercessor in heaven. Sisi tuombee roho yake iende mbinguni. Kama kuna dhambi ambayo alisahau kukiri, Mwenyezi Mungu amsamehe. Na sisi marehemu atarajiwa tuache kuishi kama tumefika. We still have a long way to go. Kuwa na unyenyekevu, acha njia ya mkato, na kila mtu afanye majukumu yake. Kama ni baba, fanya kazi inayohusu baba. Kama ni mama, fanya kazi inayohusu mama. Na kama ni watoto, tuwalee kwa njia inayostahili. Tuache kuachilia watoto wetu. Bangi inatengenezewa mbali sana. Ilifika huko. Watoto wetu wanakutana. Iko. Watoto wetu huwa wanavuta. Hebu sikieni. Inavutwa sana huku. Sisi tunakaa town. Kuna mama mmoja amelala nje juzi kwa sababu mtoto wake wa form 2 amemshikia kisu. Akamwambia hii nyumba huingii. Na macho ni mekundu. Amevuta nini? Nana analipa rent mama. Sasa Nana amekuwa mzazi wa mwingine. Mimi sitaki kuenda hapo zaidi. Nitawaweka sana because mimi ikikuja mambo ya watoto nasikitika sana. Sijui nani atajaza hii kanisa kesho. Huu. And let's give them freedom, wasipitie yenye tulipitia. Wapatie uhuru. So vitoto vimeanza sasa vina dictate. Mimi nashukuru Mungu aliyenifanya father. Na bado kwetu nimekaliwa. At my age. Naambiwa mimi ni mtoto kwa nyumba. Na watoto wadogo sasa hivi wana control maboma. Niliambiwa mwanaume Mmeru ni mwanaume Mmeru. Lakini vitoto vinawa control. Unashangaa, nilikuwa naambia Kristo juzi, mpaka mzazi mwanajeshi anakuja kuomba msaada kwa father, mtoto wa miaka 8 anamsumbua. Hebu imagine hiyo. So si tufanye tu basi mafadha wakuwe wanajeshi. Hello. Baba ni Kenya Police, ameshindwa kutunza mtoto, analeta kwa nani? Kwa father. Alafu mwisho wa siku tunasema father hawana kazi. Samaki mkunje eti? Father hataki Kiswahili. Samaki mkunje ati ikiwa mbichi. Sawa. Samaki mkunje angali mbichi. Usiniletee samaki amekauka, father anisaidie kukunja. Atavunjika. Atafanya nini? Atavunjika. Give instructions as early as watoto wakiwa wadogo. Na nakumbushanga Wakristo tusiwe wazazi wa kuongea sana, tukiwe kama wale wazazi wetu walikuwa wanafungua tu jicho, unajua chenye kimesemwa. Tuache kuachilia watoto tafadhali. Tuache kuachilia watoto. Saa hii najua wamefunga mashule, wengine wamemaliza form 4, wanakuja nyumbani na vituko. Tuache kuachilia watoto tafadhali. Tunza huyu mtoto. Usikubali mtoto kuelekeza. Mtoto wa class 2 ndiye anatoa instructions kwa nyumba. Mlisikia wapi? Mpaka huko. Mimi nikisikia mpaka huko anafanya, then I give up on this topic. Nyinyi mnatoka huko. Okay. Mpaka watoto wanatoa instructions kwa nyumba.
Unajua anatoa hivi, hao ndio wanaamua chenye mtakula. Nyinyi ndio mnaamua. Hao ndio wanaamua chenye mtaona kwa TV. Ehe, ehe, ehe. Ehe, TV hao ndio wanaamua. Ehe. Okay, akiamua kuchukua simu yako atakaa nao vile anataka. Ehe, alafu unasema hivi, watoto ndio wanatucontrol, mpende msipende. Mtoto akiamua hii weekend lazima tuende out, mtaenda. Na anaamua mtakula nini huko out. Mnaendanga out nyinyi watu wa Chuka? Sio sana. Wazee simpeleke wake zenu out. By the way, hizo pesa mko nazo zenye mnaharibu watoto, take your wife. Saa hii usiende nini? Saa hii usiende coast, kumefurika. Fanyeni hivi, teremkeni Zanzibar. Wazee wa Chuka mko hapa. Take your wife to Zanzibar for holiday. Christmas inakaribia, si ndio? Acha niwakampenie. Mwache kuharibu watoto wenu na pesa zenu. Watoto wasome watajitafutia. Halo. Hata mtoto asinunuliwe simu mpaka ajinunulie mwenyewe. Kwani simu anapigia nani? So hizo pesa naomba pack very well, eka kwa bank, eka kwa ATM, ndege, shuka Zanzibar, kaa wiki moja, ukirudi utakuwa umependwa mara mbili. Kuliko tunakaa tu hivi kwa nyumba, kila wakati unaona mke wako amekunja uso kama amelamba ndimu, kwa sababu mpelekeange out, na kitoto nacho kinaendelea kuharibika na pesa ya wazazi. Eish. Sisi tunapelekananga huko out, si ndio? Tulifundishana kitambo. Pesa kama uko nayo ya ziada, use it for yourself and your wife. Mtoto anahitaji chakula, matibabu na elimu, full stop. Beyond that, arukeruke huko kijijini akikula mapera na mihogo. Kwa wadogo tulikuwa tunaiba mihogo ya majirani. Unajua mihogo ni mizuri, ukichimbia kwa ndani hawatajua. So wazee wa Chuka na wasihi, mimi naomba nikirudi, I'll come to visit. Hii parokia naona iko na mapadri wazuri sana. I'll come in January. Father, am I invited? Yes, January nitakuja na nitaomba nikuje kufanya misa hii maeneo ingine ya Kiswahili. Just to investigate kama wamama mlipelekwa Zanzibar. Kama hamkupelekwa Zanzibar, then tutaondoka hiyo hiyo siku kwenda wapi? Zanzibar. Sisi tutaenda tu, alafu tuwadai. Si ndio? Tuache kuweza pesa yako yote, alafu mwisho wa siku atakuja kukutusi. What for? Wewe mpatie chenye anahitaji au mambo mengine Mungu atajalia. Tuache kuharibu watoto wetu. Hiyo ndio mimi nitarudia. Hata kama Mungu amekujalia mali. Najua kuna wengine wamemaliza form 4 saa hii wazazi wao wanawapangia kuwanunulia magari. Kuna wenye wanapangiwa kununuliwa magari. Wakienda wapi? Sawa. Mungu awabariki sana na hizo baraka tele. So, majukumu yetu tuyafanye, tuwe macho, na wakati mizigo inatuelemea tukabidhi kwa Kristo na Mungu atatujalia neema. Asanteni sana, na basi naomba kuwatakia neema za Mwenyezi Mungu katika msiba huu, na kwa sababu Alfred alikuwa na imani kuu, na sisi tuige mfano katika madhehebu yetu, katika dini zetu, tuwe na imani kwa Mungu na Mungu atatujalia neema, na tuombe atujalie tuweze kumpatia Alfred buriani inayostahili, na Mungu atatubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame. Sala ya waumini. Tumwombee huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba uweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu.
Kwa ajili ya kanisa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa letu. Tunasema asante Baba kwa vile umetusimamisha kama kanisa. Tunajua Baba ni wewe uliacha kanisa hili ambalo ulisimamisha imara. Tunakuomba Baba utupe nguvu, utupe uwezo wa kueneza injili yako hapa na katika pembe zote za dunia. Baba, tunakuomba utusikie.
Maombi kwa ajili ya taifa. Mungu mwema, tunakushukuru kwa kutupatia taifa lenye rutuba, mvua na nguvu kazi. Zidi kutujalia viongozi wenye hekima ili waweze kutuongoza tuweze kusonga mbele kama taifa. Tujalie tuwe na mshikamano ili taifa letu liweze kusonga mbele kwa pamoja, pasiwe na hata sehemu moja ya nchi inayosalia bila kushirikishwa katika maendeleo ya wananchi wa taifa letu. E Bwana, tunakuomba utusikie.
Tuombe kwa ajili ya familia. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tumenyenyekea mbele yako adhuhuri ya leo, tukitambua kwamba sisi ni wakosefu. Tunakuomba Mungu wetu uweze kuyafuta makosa yetu yote. Mungu wetu, na utuelekeze kupitia Roho wako Mtakatifu kuishi kadri tulivyosema pale wakati tulibatizwa. Tunaombea wanafamilia, Mungu Mtakatifu, tukikumbuka ya kwamba sakramenti hii ya ndoa ambayo imewekwa, imetengwa na kanisa letu Katoliki, wewe mwenyewe ni wewe ulianzilisha wakati ulimuumba Adamu pale mwanzo, na kisha ukamuumbia Eva ambaye ni mkewe, ndio aweze kuwa msaidizi. Tunakuomba Mungu wetu utie neema yako ndani ya familia. Yosefu Mtakatifu, kwa maombezi yako utusaidie sisi kina baba tuweze kutunza na kulinda familia yetu, familia ulizotujalia ni jukumu uliowekelea juu yetu kama kina baba. Tunakuomba Mungu Mtakatifu tujalie hekima ndio tunapoongoza familia zetu tusiongoze kuja kwako. Tunaombea kina mama ambaye msimamizi wao ni Mtakatifu Monika, waweze kuiga mfano wa Monika wa unyenyekevu na Monika mwenye sala, ndio kila wakati pale nyumbani waweze kusimamisha familia kupitia sala. Utujalie Mungu wetu ubaki kuwa nuru yetu na wokovu wetu. E Bwana, tunakuomba utusikie.
Let's pray for the sick. Our dear Heavenly Father, we come before you this afternoon, Father, thanking you for the gift of life and the good gift of good health. Father, today we bring all the sick people in the hospital and even those who are at home, Father. We pray that you may heal them, bless them, Father. We cannot also not forget to bring all the health workers, all those people who take care of the sick people. We pray that you give them wisdom, give them good health, Father, as they cater for the sick people. Father, we cannot also forget the street children and the street families who find